Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kikosi cha timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kipo safarini hivi sasa kuelekea Cairo nchini Misri kwa ajili ya kambi ya siku chache kujiandaa na fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON baadaye mwezi huu. Kwa sasa kikosi hicho kinaondoka Addis Ababa nchini Ethiopia ambako walikwenda kuunganisha ndege wakitokea Dar es Salaam walipoianza safari yao majira ya saa 11 za jioni. Masudi Lihenye na taarifa ya kina.
Wachezaji 32 wa Taifa Stars wameondoka hii leo kwenda Misri wakiwa na matumaini ya kufanya vizuri katika michuano hiyo, wakiwa wamekaa kambini hapa nchini kwa muda wa wiki moja. Wachezaji hao wamesema wana imani na kikosi chao cha mwisho ambacho hii leo kimetangazwa na kocha Emmanuel Amunike, raia wa Nigeria.
Tumeanza kujiandaa vizuri na imani kwamba huko tunakokwenda tutaenda kujiandaa zaidi na zaidi ili tuweze kufanya, tucheze mashindano tuweze kufanya vizuri. Mashindano kwa kweli sio marahisi. Mashindano ni magumu na hiyo tunalijua kama mashindano magumu. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kwamba lazima tukajitume ili tuweze kufanya vizuri.
Mashindano ni makubwa na ni mazuri na tulikuwa tuna ndoto nayo kama wachezaji, tumeweza kufanikisha hilo na Tanzania kwa ujumla. Ni kitu kizuri kwetu sisi kama wachezaji, ni opportunity ambayo itatufanya wachezaji wengi ambao hata walikuwa hawajapata timu waweze kupata timu, waoneshe, wajiamini. Mechi walizocheza kipindi cha nyuma tulizocheza zile, basi tukadhihirisha huko tunapokwenda. Ni mashindano makubwa na kila mtu alikuwa anahitaji kufika katika mashindano haya.
Katika hatua nyingine, wachezaji hao wamesema watapambana kuhakikisha wanawapa furaha wa Tanzania ambao wamekuwa bega kwa bega na timu hiyo hasa katika hatua ya kufuzu.
Kwa kusema kweli Watanzania tuna deni kweli kwa Watanzania kwa sababu kuanzia mwanzo tupo nao pamoja mpaka saizi, mpaka tulivyoweza kuqualify na mpaka saizi bado tupo nao karibu. Kwa hiyo deni bado tunalo na sisi tunalijua ile, wachezaji wote tunalijua. Kikubwa ni wawe pamoja na sisi, watuombee, kila kitu kitakuwa sawa.
Wazidi kutuombea. Wazidi kutuombea, sisi kama wachezaji tumejiandaa na tutafanya maajabu na watashangaa.
Taifa Stars imepangwa kundi C katika michuano ya AFCON ya mwaka huu na timu za mataifa ya Kenya, Algeria na Senegal, na katika mchezo wake wa kwanza Tanzania itacheza dhidi ya Senegal Juni 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Juni 30 huko mjini Cairo nchini Misri. Mipango inafanyika ili Taifa Stars ipate mechi mbili za kujipima nguvu kati ya timu ya taifa ya Misri pia timu ya taifa ya Zimbabwe. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mapema hii leo kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike ametangaza kikosi cha wachezaji 32 wa timu yake ambao ndo hao wamekwenda kuweka kambi huko Misri kabla ya kukipata kikosi cha mwisho cha wachezaji 23 ambao wataiwakilisha Tanzania kwenye AFCON. Mchujo wa awali umeshuhudia wachezaji 6 wakiachwa Dar es Salaam, akiwemo nahodha wa Yanga Ibrahim Ajib, Jonas Mkude, Ayub Lianga, Kenneth Juma, Ali Ali na Kasim Hamisi. Kwa mujibu wa Amunike, uamuzi wa kuacha umetokana na vigezo mbalimbali ikiwemo uwajibikaji, nidhamu na viwango bora ndani ya uwanja.
We drop Hamis, we drop Ayub. We know that Kapombe is injured. We drop Kennedy. So I think these are the 7 players.
Tumewaacha Hamis, tumemwacha Ayubu. Mnafahamu kwamba Kapombe ana majeraha.
Criteria.
Tumemwacha Kennedy na hawa ni wachezaji 7 ambao hawataenda Cairo.
It's about the performance of the players. We have started working since on Sunday, and we have seen and that but you also watched the training this morning, so you're in a position to see if the players you see, if they have something or not.
Hakuna vigezo, ni kuhusu viwango vya wachezaji na nidhamu. Tumeanza mazoezi tangu Jumapili na nyie mmetizama mazoezi, mna nafasi ya kuangalia kama mchezaji ana kitu au hapana. Sio swala la vigezo, sio swala la mchezaji anatoka wapi.
So it's not about criteria, it's not about where the player is from.
Nipo wazi kwenye kazi yangu. Kwangu mimi siangalii hata kama ni kaka yangu au ni dada yangu.
I'm very clear in my ideas as a coach.
Kile ninachoangalia ni nini mchezaji anaweza kusaidia timu.
For me, even in Nigeria, the same thing.
Timu ipo juu ya wachezaji wote.
I'm not interested about where a player is from, whether he's my brother, whether he's my sister.
Hata mimi kocha, timu ipo juu yangu. Kama sitofanya kazi yangu na wachezaji hawatafikia malengo.
What I'm interested, what can the player give to the team?
Kwa hiyo natakiwa kuwa muwazi kwenye maamuzi yangu, na najua nyie watu mna matakwa yenu.
The team is above any player. Even me as a coach, the team is above me.
Nani mnamtaka, nani hamumtaki, nani mnampenda, nani hamumpendi.
If I don't do my job, my players cannot grow. So I have to be honest.
Lakini mimi kama kocha sijalishi hayo.
I have to be clear in my judgment.
Wachezaji wote wapo sawa. Kama mchezaji huwezi kucheza, basi huna nafasi.
I know you guys, you have your own interests in kinds of whom you like, whom you don't like.
Kama huna nidhamu pia huna nafasi.
But for me as a coach, it doesn't matter to me. All my players, they are all equal. I treat them the same. I respect them the same. If you can't play, there is no room. If you're not disciplined, there is no room. So if we say we want to go back and then condone discipline, then we should tell Tanzanians that we don't have a team.
Emmanuel Amunike huyo kocha mkuu wa Taifa Stars. Lakini nyota wa zamani wa Taifa Stars Ali Mayai pamoja na mchambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe kwa upande wao wamesema hii ni fursa ya Tanzania kujifunza mambo mbalimbali na kupata uzoefu katika michuano hiyo mikubwa ya Afrika, huku akitoa rai kwa Watanzania kutowatwisha mzigo mkubwa wa wachezaji wa Taifa Stars kuwa wanataka mafanikio ya haraka.
Katika maandalizi ya kule kuna mechi imepangwa, tutacheza mechi ya kirafiki na Egypt, ni moja kati ya maandalizi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi hizo. Ukiangalia siku zote mimi nawaambia Watanzania, na ndivyo hali halisi ilivyo, kwamba sisi ile hatua tu ya kushiriki fainali za michuano hii kwetu ni mafanikio, kwa sababu kumbuka kuna miaka 39 imepita kabla sisi kupata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo ile kushiriki yenyewe tayari ni mafanikio. Kwa hiyo tukisema tuwatwishe mzigo mzito wachezaji hapa, of course pamoja na kocha Emmanuel Amunike, kwamba sisi tunaenda kutoa kikombe au sisi tunaingia nusu finali, kwa kweli yatakuwa ni matarajio ambayo kwa kweli hayaakisi uhalisia. Kwa hiyo mimi nafikiri labda target iwe tufanikiwe kuingia kwenye hatua ya 16 bora, na kama tuingia 16 bora kweli itakuwa ni mafanikio makubwa, kwa sababu katika kundi kama hivyo unavyoona tuna mechi ya kwanza tunaanza na kina Sadio Mane Senegal, ambao of course maandalizi yao unaona kama hivyo wanafanya Ufaransa. Sisi maandalizi ndio sawa tumeyafanya kwa muda mchache, lakini ndio uwezo wetu.
Kwenye kundi letu ni gumu sana, na mimi ukiniuliza kwa haraka haraka nitakwambia katika ile lugha nyingine kwamba sisi ni underdogs. Yani sisi ni timu ambayo hatutarajiwi kufanya vizuri katika michuano hii kwa mujibu wa majina ya timu kubwa ambazo zipo katika ile michuano pamoja na timu kubwa ambazo zipo katika kundi letu. Hata majirani zetu Kenya unfortunately nao wako juu yetu kwenye ranks za FIFA. Hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wao wamepeleka wachezaji wengi sana wanaocheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hiyo sisi ni kama underdogs katika kundi letu, lakini haimaanishi hivyo mara nyingi kwamba ndivyo itakavyoishia. Inategemea na jinsi ambavyo timu yetu itajiandaa kwa ajili ya kubadilisha results kutoka kuwa underdogs hadi kuwa kwenye top dogs. Unajua sisi tunahitaji kucheza kwa teamwork zaidi kuliko kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia Senegal, hadi kuna wachezaji ambao wanacheza timu nyingi za Ulaya nao wameachwa nje, nao hawapo katika kikosi cha Senegal, kuonyesha jinsi gani wana kikosi kipana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanacheza wachezaji 11 kwa 11. Na kitu cha msingi zaidi ni kucheza compact, kucheza kwa discipline kwenye defending, attacking, midfield zone. Ni discipline tu ya kucheza kiteamwork, na ndio ambayo inawezesha timu ndogo kuifunga timu kubwa duniani kote.
Tumezungumza pia na baadhi ya mashabiki wa kawaida tu wa soka kuhusiana na Taifa Stars kuelekea kwenye mashindano hayo.
Na ipo nafasi nzuri tu, japo tuna timu ngumu kwenye kundi letu, ila Tanzania na ipo nafasi tena pia ya pili, inaweza kafika ya pili ama hata ya tatu, sio mbaya zaidi, kwa sababu nafasi Tanzania kama sisi tuna uzuri vile vile hatuna matatizo sana kwenye beki, labda ndio itakuwa tusumbua kiungo, labda pale katikati, ila washambuliaji tunao vizuri vizuri. Kwa maana hiyo Tanzania si kama sisi tunakomaa mechi ya kwanza ya Senegali, ya pili na ya tatu tunashinda na Kenya. Kwa hiyo kuna pointi 3 au 4 sio mbaya, tunaweza kusonga mbele.
Kikubwa kwenye mpira ni kujiamini na kufanya maandalizi mazuri, kwa sababu wamejiandaa vizuri na wana uwezo wa kupambana. Mimi naamini tutafika mbali.
Timu yetu ninavyoiona, wachezaji waliomo, kikubwa kinachotakiwa ni kujiamini kwamba wanaweza, na ninavyoona kabisa sisi tunaweza kuwa washindi. Kinachotakiwa kikubwa ni moyo wa kujituma, usikivu kwa walimu na utaifa mbele, na imani tutapata ushindi.
Tunaendelea kuungana na Watanzania wote kuwatakia kila lenye heri timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tuangazie mengineyo. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, timu ya KMC ya Kinondoni Dar es Salaam imethibitisha rasmi kuachana na kocha wake Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi. Ndayiragije amefundisha KMC kwa msimu mmoja tu akitokea Mbao FC ya Mwanza na kuiwezesha timu hiyo kufuzu kucheza michuano ya Afrika baada ya kushika nafasi ya 4 kwenye msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara, na safari hii yeye ametajwa kama kocha bora wa mwezi Mei kabla ya ligi kumalizika.
KMC na mwalimu wetu Etienne Ndayiragije tumeachana naye rasmi, na hii ni baada ya mazungumzo ya muda mrefu katika baina ya pande zote mbili, na mwafaka ukafikia hivyo kwamba mwalimu ameomba aende akapata changamoto mpya na katika klabu kingine. Kwa hiyo maisha ya soka ndio yako hivyo, tumeishi naye vizuri. Ametuachia culture, falsafa, katuachia klabu yenye hadhi. Tunamshukuru sana kwa yote, lakini hakuna jinsi, lazima tumtakie kila la heri huko anakokwenda. Na sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu mwingine wa kuchukua nafasi yake, na muda ukifika tutamtangaza.
Huyo afisa habari wa KMC. Nikukumbushe mtazamaji, hafla na harambee ya kuichangia klabu ya Yanga itafanyika Juni 15 mwaka huu kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Katika harambee hiyo watakuwepo wasanii na wachezaji wa sasa na wale wa zamani wa Yanga kufanikisha tukio hili la kihistoria kwa watu wa mpira ambao ni wananchi wanaomiliki timu ya wananchi. Fedha ambazo zitapatikana katika harambee hiyo zitatumika kuijenga timu ikiwa ni pamoja na kujenga kikosi imara katika historia ya Tanzania. Tiketi za kawaida kuingia katika hafla hiyo zinauzwa kwa shilingi 50,000, 100,000, lakini meza ya VMA ni shilingi milioni 1, meza VIP milioni 5 na meza ya VVIP ni shilingi milioni 10. Maandalizi ya mbio za magari za Afrika zinazotarajiwa kufanyika kesho nchini Zambia yamekamilika. Captain Michael Malue kutoka Ndola anakuja na undani wa taarifa.
Mashindano ya mbio za magari ya Goms International Rally au Zambia International Rally yanajulikana kama Africa Rally Championship mzunguko wa tatu yanataraji kufanyika weekend hii, yani kwa maana ya Jumamosi na Jumapili katika mji huu wa Ndola nchini Zambia. Mashindano ambayo yapo katika mchuano mkali hasa baada ya madereva kutoka nchini Kenya. Kutakuwa na gari sita kutoka nchini Kenya, na jana usiku kulifanyika hapa press conference ambapo madereva wote walikutana na kuzungumza kile ambacho wamekipanga kukifanya kwa siku mbili. Dereva kama Carl Flash Tundo ambaye ndo dereva anayeogopewa hapa, anajulikana kama Killer, lakini yeye anasema amekuja kupata challenge mpya katika mashindano haya kutokana na amecheza sana rally za Kenya. Lakini vile vile mchezaji mwingine kutoka, dereva mwingine kutoka nchini Kenya Onkarai, naye vile vile amesema amekuja kushindana, amekuja kuona namna gani ambavyo anaweza akashiriki vizuri kwenye mashindano ya Safari Rally atakayofanyika kule nchini Kenya. Kwa kikubwa amekuja kuangalia ushindani na kujipima uwezo kutoka kwa madereva wa Zambia. Ameambiwa madereva wa Zambia ni madereva wazuri. Alikadhalika kwa Baldev Chaga ambaye pia naye amezungumza hivyo hivyo kuhusiana na kujiandaa kwake kuja kushiriki katika mashindano haya hapa nchini Zambia. Yuko dereva mwingine pia kutoka Kenya anajulikana kama Eric Beng ambaye naye pia amekuja, lakini wenyeji nao hawakuwa nyuma. Mtu dereva kama Leroy Gomes ambaye amewakaribisha na amewaambia tu kwamba najua mmekuja kushindana, hamkuja kusema kwamba tumekuja kuenjoy, lakini kikubwa hapa mmekuja kushindana na sisi tutakwenda kuattack kuanzia section ya kwanza mpaka tunamaliza. Siku hii ya leo ilikuwa asubuhi, kulikuwa na ukaguzi wa magari maarufu kama scrutineering, jina la kiutaalam zaidi, yalifanyika pale. Magari yote yalikaguliwa, magari karibu yote yalipasi na tayari kabisa kwa kuanza mashindano. Na jioni ya leo tumeshuhudia hapa magari yakiwa yanaanza mashindano, opening ceremony yakifanyika katika hoteli hii ya Protea hapa, na gari zikaondoka zikapita mjini kwenda kuangalia au kuamsha ile wananchi na wakazi wa eneo la Ndola kwamba kesho kutakuwa na mashindano ya mbio za magari. Zilienda na zikarudi hapa. Madereva wote wako tayari kwa ajili ya ushindani hapo kesho. Kutakuwa na section za kutosha, vumbi la kutosha. Hii yote unaipata katika Mshikemshike Viwanjani, na nakusihi tu uendelee kufuatilia Mshikemshike Uwanjani ili uweze kujua mashindano ya magari ya Africa Rally Championship au ARC3 ambayo yanafanyika hapa nchini Zambia katika mji huu wa Ndola yanaendeleaje. Nani atatoboa kwa siku ya kwanza? Nani ataongoza kwa siku ya kwanza? Hii yote tutaendelea kufuatilia hapa. Yuko Manvir Baryan ambaye ndio bingwa wa miaka miwili mfululizo. Je, mwaka huu, mwaka wa tatu, ataweza kufanya chochote? Basi shughuli nzito ipo kwa Manvir Baryan ambaye kila mmoja jicho lake linaonekana linaelekea kwake kutokana na uwezo wake, gari yake, lakini kuja kwa wenzake kutoka nchini Kenya, lakini kuwa na madereva wengine wakali kama Guy Botterill ambaye anaendesha R4, kunaonyesha kwamba kutakuwa na challenge kubwa kwa Manvir Baryan. Kiripoti kutoka hapa Protea katika mji huu wa Ndola, naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Shukran sana Captain Michael Malue. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Karibu, tumerejea katika Mshikemshike Viwanjani.
Uwanja wa kimataifa wa Cairo maarufu kama uwanja wa El Kahira El Dauli uko mbioni kukamilika tayari kwa ajili ya fainali za 32 za Kombe la Mataifa ya Afrika. Kwa mujibu wa kamati ya maandalizi ya Misri, uwanja huo uliokuwa katika kipindi cha maboresho umesalia na mambo madogo madogo kabla ya kukamilika kwa 100% kupisha fainali za AFCON zitakazoanza Juni 21 na kufikia tamati Julai 19 mwaka huu. Huu ni uwanja mkubwa zaidi nchini Misri ambao unatumika kwa ajili ya mashindano haya, ukiwa na hadhi ya Olympic na wenye uwezo wa kubeba watu takriban 75,000. Imethibitika kuwa mechi tano zitachezwa kwenye uwanja huo ikiwemo ile ya ufunguzi kati ya wenyeji Misri na Zimbabwe, lakini pia Uganda the Cranes watacheza mechi zake tatu za makundi uwanjani hapo dhidi ya DR Congo, Zimbabwe na Mafarao wa Misri. Na ni dhahiri kwamba bado Gareth Bale anataka kuendelea kusalia Real Madrid licha ya kuwa Zinedine Zidane ameonyesha hana mpango naye. Leo mshambuliaji huyo wa Wales ni sehemu ya waliotumika kutambulisha uzi mpya wa mabingwa hawa kihistoria wa La Liga. Kuanzia jina mpaka namba, vyote vimeonekana kwenye jezi yake aliyoivaa, ijapokuwa hakuna taarifa yoyote mpya kuhusu hatima yake Santiago Bernabeu. Gareth Bale hana mpango wa kuondoka Real Madrid na endapo itafika wakati wa kuondoka kwake atagharimu kiasi cha euro milioni 100 kwa kuwa bado ana mkataba wa miaka 3 klabuni hapo. Turejee hapa nchini. Wakati vijana 100 wakichaguliwa kushiriki kambi ya kitaifa katika mashindano ya shule za sekondari UMISETA kitaifa mkoani Mtwara, serikali mkoani Mbeya yenyewe imeahidi kwamba wafanya maandalizi ya kutosha na wanahakika watafanya vizuri. Kakuru Msimu ana taarifa ya kina.
Kijiografia, hali ya Mbeya kwa sasa ni baridi ikilinganishwa na mkoa wa Mtwara ambao ni ukanda wa joto. Kulingana na afisa michezo George Mbijima, hiyo sio sababu ya wao kushindwa kutimiza malengo yao ya kuibuka na ushindi.
Tuliweka programu ambazo zilikuwa zinawezesha kufanya mazoezi yale ya nguvu sana wakati wa jua kali. Hii yote ni kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu angalau wasipate shida watakapokwenda sasa katika mkoa wa joto, japo tunajua hali ya hewa ya Mbeya na Mtwara ni tofauti kubwa.
Conrad Milinga ni kaimu katibu tawala mkoa wa Mbeya ambaye ameshiriki katika zoezi la kuaga vijana hawa kwa kuhimiza nidhamu. Kauli yake ikaungwa mkono na afisa elimu mkoa wa Mbeya Paulina Ndigeza ambaye atakuwa kiongozi wa msafara akishirikiana na baadhi ya maafisa wa michezo.
Wasisitiza kwanza kuwa na nidhamu kwa sababu katika michezo yote watakwenda kucheza, lakini zaidi wazingatie yale ambayo wamefundishwa na walimu wao, wakajitume kwa sababu wao ndio wawakilishi wa mkoa, na wakiwa wanajua kabisa kwamba mkoa, kwa maana michezo ni ajira, michezo ni afya.
Jana tumewaandaa vizuri sana. Kwanza wamefanya mashindano tangu ngazi ya shule, wakaja ngazi ya halmashauri na wakaja ngazi ya mkoa, na tumeweza kukaa kambini kwa muda mrefu takriban siku 5. Kwa tunaamini kwamba wameiva kwa ajili ya mashindano. Sisi tunaenda kushindana, tuende kutembea.
Tunashukuru sana kwa walimu wetu ambao wametupa maelekezo katika michezo mbalimbali. Walimu wetu ni yani hata sijui nizungumzaje, maana uwezo waliopewa si ualimu tu, karamu kutoka Mwenyezi Mungu, bali hata michezo pia wamepewa. Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba Mbeya inang'ara sana.
Katika mashindano ya mwaka jana, mkoa wa Mbeya ulishika nafasi ya 4 kama mshindi wa jumla, lakini kitendawili kinabaki kuwa je, mwaka huu watapanda au watashuka? Tusubiri majibu mara baada ya kumalizika kwa mashindano haya. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Usisahau basi fainali za kombe la dunia kwa wanawake zinaanza rasmi leo saa 4 kamili usiku, wenyeji Ufaransa dhidi ya Korea Kusini. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, takia usiku mwema.